Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako, mchanganye Yesu na roho yako.
Maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku, na marudio ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana. Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa. Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nikutakie kila laheri, nikutakie baraka za Bwana, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe.
I wish you all the best, the blessing of the Lord.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Nataka niongelee juu ya laana ya watumishi wa madhabahuni na nitaongelea pia iko laana ya Mungu.
We are moving forward about the curse that caused by the people that serve God on the altar and also the curse from God.
Zaburi 109 na ule mstari wa 17 mpaka wa 18 tutasoma hapo.
Psalm chapter 109, verse 17 and 18.
Biblia inaandika nasema hivi:
The Bible says,
naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye.
he was cursed, cursing others, and he was cursed. He didn't love blessing, so he was not blessed.
Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake.
He took curse to be its outfits like water and like oil in his bones.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hii ni laana ambayo nataka kiongelee kidogo Mungu alichokuwa ananiambia, laana ya watumishi wakiwa madhabahuni.
This is a curse the man of God is going to explain. It's a curse that comes from the people that serve God on the altar.
Ukipewa madhabahu ama kusimama mbele ya roho ya mtu ukajibu mapigo kutokana na jinsi ambavyo labda kuna mapishano kati yako na washirika ama na mtumishi mwingine, ukajibu kwenye madhabahu, ni kitu kibaya unajitengenezea.
Or you take the time of standing on the altar to answer whatever situation that is going on. Either you have quarrels with your fellows, you take that opportunity to answer back.
Kumbuka watumishi pia, hicho ni kipimo ambacho Mungu pia anatupima kwamba utamsikiliza yeye na kunena lile ulilopewa, hata kama unaona vita iko langoni, ama utageuza kuanza kuleta mashambulizi kwa sababu na madhabahu.
Remember, men and women of God, this is an test, God testing us, that will you hear from God, bring the word of God that he gives you, or you're going to take your own words to answer to the wherever situation that is coming. Even if you see battle, you're supposed to speak the words of God that he gives you.
Kuna watumishi walio walaani washirika wao wakiwa madhabahuni,
There are some servants that cast as a church member once they're standing on the altar.
wakatumia madhabahu yao kuwaumiza watu wengine, hasa washirika wao ama kanisa lao,
They use the altar to hurt others or to curse church members, especially the one that in the church.
na hizo laana zikawa na nguvu sana.
And those curses became powerful.
Mungu akaniambia watumishi wa namna hiyo ambao waliwahi kulaani watoto wao, washirika wao, kanisa lake, au kwa namna yote akawatamkia maneno mabaya, Bwana akaniambia hakikisha anawafungua hao watu. Unapomlaani mtu, unapomtamkia mtu maneno mabaya, kumbuka laana isiyo na sababu haimpigi mtu, lakini kwa sababu ni watoto wako, watu wengi wamepigwa na hiyo laana ya maneno magumu ambayo amewanenea juu ya watoto wako.
God was telling the man of God earlier when we started the seminar that the servants of God that knows of uttering evil words, cursing church members, because they were given them to be children. So remember, when the curse does not have any reason, does not hit to the person. But because they were once your children, when you utter those words, many of them have been tormented. So you should deliver each of the people that you've been cursing.
Bwana akaniambia mtumishi yote ambaye aliwahi kufanya hivyo
God was saying any servants have once does that,
ataingia toba sana na kuwafungua wale aliowafunga ama aliowanenea mabaya.
should repent before God and also deliver the people that he uttered evil words against.
Ndipo Mungu atakumbuka rehema na kuwafungua wao na kuwatakasa, na anaweza akaanza kuwatumia kama alivyokuwa anawatumia mwanzo.
Isn't God going to have mercy, clean them, and they start working with them as he used to?
Lakini Bwana akaniambia wako wengine wachungaji ambao wamepata laana.
But God was telling the man of God that there are some pastors that were cursed.
Wengine wamepata laana kwa sababu ya kukosea hivyo, na wengine wamepata laana kwa sababu ya washirika wao.
Some of them, they were cursed because they went wrong against God, and some they were cursed because of their church members.
Na wengine washirika waliondoka wakawalaani wachungaji wao
And some of the church members, they left and they cursed their pastors.
kwa vitu ambao wachungaji waliowafanyia wale washirika mambo mabaya. Mshirika naye akakasirika akamlani, mchungaji naye akamlani.
For the bad things that the pastor once did to the church members, so when they get angry, they left and they cursed their pastor.
Matokeo yake watumishi wengi watoto wao wakapita mahali pagumu sana kwa sababu ya laana ya hao washirika.
Then the result is that the children of pastors are being passing through hardships because of the words that was uttered.
Unakuta pia upande mmoja washirika walikuwa na sehemu ya laana zao, na mchungaji au mtumishi unakuta naye kuna sehemu ya laana inayemhusu. Unakuja ukuta sasa laana kwa laana zinapigana. Kwa hiyo inapopata nafasi mojawapo inamuumiza mshirika, inamuumiza mchungaji au familia yake.
Because most time the church members, they may find themselves with curse, and pastors also with curse. So it's like curse and curse fighting. So when it's get an opportunity, it must hurt one of them.
Ambaye anajijua kwamba aliitwa na akafanya hivyo, Mungu anasema akatubu sana na kuomba rehema na kuomboleza, kisha kuanza kuwafungua wale aliowafunga ama aliowanenea maneno mabaya. Maana wengine wanasema labda sio mimi niliyeitwa, labda sio mimi mpakwa mafuta, ukamlaani. Kumbuka Mungu ni mwenye haki. Bwana akaniambia usipotubu na kunyenyekea, basi itakuwa tangazo hili itakuwa ni mbaya sana kwako, na hukumu hii inaanzia hapa duniani. Lakini utakapotubu na kuwafungua wale na kuomba rehema, hata kama ni kwa siku nyingi, Mungu ananiambia atakumbuka rehema na atakurudisha kwenye level ya utumishi wako na atakupa tena kibali.
For these people that were anointed to serve God, and if you know that you've been doing that, take time to repent and confess before God, even if it's going to take many time. So God says, take enough time, even if it's for a long time, repent before Him and confess. He's going to remember mercy on your side.
Na wale washirika walionenewa magumu ama na wao waliwanenea watumishi maneno magumu, warudi kutubu na kumwambia Mungu awarehemu, na ndipo Mungu anasema ataondoa hiyo laana na watarudi sawasawa na Mungu anavyotaka.
And for the church members, if you know that once you cursed your pastor or you were cursed by your pastor, also take time to repent before God, ask mercy for Him to clean you. He's going to come back and have mercy on your life.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, na kwa kuwa watu wengi hawakujua ndani yao walikuwa nasukumwa na laana, ama ya kutoka upande wao ama ya kutoka kwa watumishi ambao bado wana halali fulani ya laana kwao, ikawasukuma. Lakini kwa sababu Mungu anajua chanzo ilikuwa na nini, ndio maana anatoa maelekezo kama hii ili kanisa likae sawa sawa na watu wa Mungu wakae sawa, kwa sababu laana ile sasa haina kibali tena juu ya maisha yao.
God is giving this instruction because He understands that though you did that, but there was a power pushing you behind, the power of evil. So if you did that, just repent before God.
Lakini kuna watumishi ambao wameshindwa kusimama sawa sawa na wito wao walioitiwa na Mungu.
But there are some servants that they are not standing according to their calling.
Watumishi wa namna hiyo ni grupu lingine.
Those kind of servants, this is another group.
Wamekuwa ni waongo na ni wazinzi.
They have been lying and they are sinners.
Hakuna kitu Mungu anachukia kama uongo na uzinzi, maana vyote ni mali ya shetani.
There is nothing that God hates the most than lying and doing adultery, because all of that comes from the devil.
Wengine wametembea na wake za watu.
Some of them, they slept with some wife of other people.
Wamefanya dhambi, wanatembea na wake za watu na wao ni wanajiita ni watumishi. Wameacha njia ya Mungu, wamekuwa waongo, wamekuwa wazinzi, wametembea na wake za watu kwa muda mrefu, na wengine wamefarakanisha ndoa kabisa, ndoa zikafa, lakini wao kama wanatembea nao. Hiyo ni laana mbaya. Ole wako usingezaliwa.
Unlike to the pastors that used to sleep with the wives of our church members, and some of them, they even bring a conflict between the marriage and break the marriage apart. They have been lying, they have been sinning, and they still call themselves servants of God.
Wengine ndani ya makanisa yao wameandama kwaya, wanatembea nao na wanakwaya nao, kwa wanakwaya wanakuta wanaanguka kwenye dhambi, huku wanaimba wanamtumikia Mungu. Hiyo ni ole mbaya sana, ni chukizo mbele za Mungu.
This is detestable to God, and it's a very huge warning to the pastors that have been also using the choir members, sleeping with them. They made them fall to the sin, and they're still serving God. This is a very bad warning from God.
Kwa wale watakaoendelea kuwa sugu na hawatageuka, Mungu akaniambia hakika kuna mawili, wataibishwa machoni pa wanadamu, kisha watakufa moja baada ya mwingine, ili kujulikana wanaondoa ule uovu katikati ya nchi.
God gave the authority to the man of God to speak this evening to the people like this. Is there is only two ways. Either you stop, or you're going to be ashamed, or you're going to die and the people are going to know what you did. God.
Mungu akikuita unatakiwa uwawe kiroho kwenye ulimwengu wa roho, zile roho zife.
Once God appoints you, you must die in spiritual. Those behavior has to die.
Ufe macho yako,
Die your eyes.
ufe moyo wako, tamaa yako,
Die your heart, your desires.
ili ukimtazama mtu hivi unamtazama sawasawa na Mungu anavyomtazama ndani yako.
So once you see a person, you're going to look at them like how God sees them.
Ukimpenda mtu hivi ni kama Mungu anavyolipenda kanisa,
Once you love a person, it's like how Jesus loves his church.
si vinginevyo.
Not otherwise.
Vinginevyo huwezi kumwakilisha Mungu duniani.
Otherwise, you can't represent God on this earth.
Vinginevyo hawezi kuachilia uungu wake ndani yako ukamwakilisha kwa mapana kwa ajili sauti ya Mungu isikike.
Otherwise, he can't release his presence for you to represent him and announce him for him to be heard over the world.
Laana ya Mungu.
Curse from God.
Bwana akaniambia
God was telling the man of God,
laana ya Mungu imeandikwa sawasawa na kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 33.
the curse of God is written according to the book of Proverbs chapter 3, verse 33.
Biblia inaandika laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu,
The Bible says, the curse of the Lord is in the house of the sinners,
bali huibariki maskani ya mwenye haki.
but he blesses the home of the righteous.
Bwana akaniambia
God was telling the man of God,
kwa wale walioligeuza neno la Mungu kuwa miungu kwao
to the ones that they turn the word of God to be gods in them,
ama kulifanya miungu mingine ni chukizo.
or to make it to be other gods, it's an detestable.
Watu wa namna hiyo Mungu atapigana nao.
People of this type, God going to fight with them.
Na watu wa namna hiyo wamekuwa na laana yake Mungu,
And this type of people have been cursed by God,
kwa sababu wanachukua maneno ya Mungu
because they take the word of God
alafu bila ruhusa ya Mungu,
without the authority of God.
alafu anasema haya ndiyo maneno ya Mungu aliyonipa,
They say, this is the word of God that he gave me.
na wakati unajua hajakupa
And you know he did not give it to you.
wewe, umeyachukua tu kwa nafsi yako, kwa utashi wako, kwa kutaka faida ya watu.
You just took by your own intelligence because you want benefit from people.
Bwana akaniambia hao ndio wanaopataga laana yangu.
God says, those are the ones that have my curse. God.
Wako watumishi wengi walioingiwa na tamaa katika huduma zao, wakaanza kuwatoza watu fedha, fedha ambazo mimi Mungu sikuwaambia watoze watu wangu.
They were money that I got, I did not instruct them to ask.
Bwana akaniambia
God was telling the man of God
watumishi ambao walichukua mali za watu
that took some people's properties by using my words, but I did not send them.
kwa kutumia neno langu, lakini mimi sikuwatuma. Hiyo ni balaa blue.
That is a very bad tragedy.
Fedha si shida kwa watu.
Money is not a problem to people.
Mtu anaweza akakupa chochote
A person can give you anything as long as something has been done on him.
maadamu ametendewa, lakini lazima msikilize aliyemtendea.
But you must listen to the one that did something for that person.
Bwana akaniambia ukitumia maandiko yake bila kuruhusa yake, maana yake ni roho ya uongo na waambia watu wangu.
God says through the man of God, if you use the word of God for having things from people, that means you're lying to them.
Na unaweza kaua nafsi nyingi za watu kiroho.
And you can kill a lot of souls spiritual.
Bwana akaniambia laana yangu ni fimbo inayechapa sana,
God was telling the man of God, my curse is on a stick that beats very, very hard.
hasa kwa watumishi waliojua sauti yangu.
Especially to the servants that they once knew my voice.
Akaniambia hata wakienda kwa wanadamu kuombewa rehema,
He said, even if they go to human to be prayed for mercy,
rehema hiyo haitapata kibali mbele zangu.
the mercy won't have favor on my eyes.
Bwana akaniambia maana walimkufuru Roho Mtakatifu niliyowapa ndani yao,
God was telling the man of God, because they abused the Holy Spirit that I gave them.
wakamkataa siwaongoze.
And they refused to be led by the Holy Spirit.
Hawanisikilizi tena.
They don't hear from me or listen to me.
Wanaanza kugeuza ujumbe.
They start changing the message.
Ujumbe niliowapa wanaugeuza, wanafanya wanavyotaka.
The message that I give to them, they turn it and do as they wish. Call them.
Akaniambia jambo hilo limekuwa ni chukizo mbele ya macho yangu.
God says these have been detestable on his.
Watumishi wa namna hiyo, Bwana akaniambia,
This type of servants, God was saying,
wakatubu na kulia na kuomboleza kwa muda mrefu, ndipo nitakumbuka rehema.
they should lament and confess before God and cry out to him, then he going to remember mercy over them.
Waanze na siku 7 watu wa aina hiyo ambao walisikia sauti yangu na maelekezo yangu,
They should start with 7 days, people of this type that once heard my voice.
za kufunga maombi kavu na kuomboleza na kulia,
They should take on a dry fasting prayer for 7 days, lamenting and confessing before God.
na zile njia ambazo walisababisha kutoka kwangu kwa tamaa zao,
And the way that they cause for their own desire,
hizo njia wakaziache
they should leave those ways.
na hayo matendo wakayaache,
And they should leave those acts, bad act.
wanigeukie,
They should turn.
nitakumbuka rehema.
I will remember mercy.
Lakini nataka nikutangazie, maadamu umejichovya tu hapa leo, chap, laana inaondoka leo kwako.
Even if you just came today, there is no curse of your life.
Laana ya mauti, laana ya kukosewa, kukosa kibali, huzuni ya miaka mingi, maombolezo, magonjwa, vifo vya kila wakati, ajali.
The curse of death, the curse of being wronged, to be lack favor, sadness of long time, limited, sickness, the death of every time, the accidents.
Kutoka leo, hiyo laana yote na ile ya nyumbani kwenu,
From today, all the curse that is happening in your home,
maadamu umeingia kwenye kanisa hili, nataka nikwambie anga lako limefunguka na Mungu anakukumbuka na uzao wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
because you have stepped on this altar and the man of God have prayed, there is no curse. And your heaven space have been delivered.
Mwanzo mpya unaanza kwako.
A new beginning is starting with you.
Na mateso sugu,
The one who have chronic persecution.
waliologwa, walioachiliwa majini kwenye fahamu zao,
The one that are bewitched. The one that was left demons over their mindsets.
yayeyuke kutoka sasa.
Be melted right now.
Na wale waliokusubiri muda mrefu,
And the ones that have been waiting for you for so long.
umeondoa ugumu ndani yao, unamwachilia Roho wako juu yao, unaachilia utukufu wako juu yao.
It's been hard. Release your Holy Spirit upon them. Release your glory upon them.
Baba, asante, achilia upako huu uende kwa watoto wako wa kike na wa kiume, uende kwa watu wako kwenye nyumba zao, uende kwenye anga la nyumba zao na kwenye miji yao na kwa taifa lao,
Father, thank you. Release this anointing to God, to your children, men and women. To God, to their people in their homes. To God, to their heavens, to their heaven space in their homes and in their nations.
katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name, I release your power.
Ninaachilia uweza wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna watu walichanganywa na majini na mapepo,
There are people that are confused and mixed with demons and evil spirits.
yakashika ufahamu wako, kawa mtu wa hasira,
They have bound your mindset and now you're someone with rage.
ukawa unasumbuliwa na roho ya hasira.
You are suffering from rage and anger.
Bwana ananiambia jisamehe, maana ulifungiwa ule mlango na maadui.
God is telling you to forgive because the door was locked by your enemies.
Hizo ni roho za majini uliotupiwa kwako
Those are the spirits of demons that were sent to you so that you are misled.
ili zikukoseshe, na umekuwa ukigombana na watu na umeshindwa saa ingine kusamehe.
And you've been fighting with people and quarreling with people. Sometimes you cannot forgive.
Bwana anaambia waachilie wale waliofanya uharibifu,
God is telling me, let go of those people who have done you wrong, because the judgment is upon them.
maana nguvu yake iko hapo juu yako. Nitahesabu mpaka 3.
I will count to three.
Sema 1,
Say one.
sema 2, sema 3 na mwisho.
Say two. Say three and final.
Unafunguliwa kila kifungo,
You are delivered from every bondage.
kila kifungo.
Every bondage.
Kifungo cha uziwi kunafunguliwa,
The bondage of Death is, you're released.
Yes.
Ndio.
Unafunguliwa kila kifungo.
You are released from every bondage.
Maadamu umejichovya hapa, unafunguliwa kila kifungo.
As long as you've tossed yourself here, you're delivered from every bondage.
Kuna jini mahaba
You have the husband spirit.
inakusumbua na kila wakati imekufanya kama mke wake, kama mume wake.
It bothers you. And all the time it appears as a husband or a wife.
Bwana anaambia naachilia moto.
God is telling me he's releasing fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire. Shika huyo.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Everywhere fire.
Kila mahali moto.
Every corner fire.
Kwenye kila kona moto.
Sema fire.
Say fire.
Majini yaliyotumwa kisasi kwako yanaharibiwa,
Demons. The demons that were sent to revenge, they are destroyed.
maana laana imeondolewa.
Because the curse is gone.
Laana imeondolewa.
The curse is gone.
Hauna laana tena.
The curse anymore.
Majini yanaondoka kwako yaliyozuia mimba yako, majini yaliyoharibu mimba yako, yanayoharibu uzao wako.
The demons are leaving you that have been blocking your home. The demons that will destroy your pregnancy. They destroy your pregnancy and your children.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Hata kama unaumwa, wewe shika tumbo lako, sema fire.
Even if you're sick, touch your stomach and say fire.
Unaposema fire, unamwambia Mungu ingia, maana Mungu ni fire, Mungu ni moto lao.
When you say fire, tell God, come in, because God is a consuming fire.
Majini yanatawanyika kushoto na kulia.
The demons are leaving you from left and right.
Yes.
Deal.
Teso ya ugumba yanaondoka
The barren spirit is leaving you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Majini ya kuharibu mimba,
Demons to destroy pregnancies.
majini yaliyotumwa kukaa kwenye kizazi kama sehemu ya nyumba yake
The demons that are sent to go to live in your womb as their home.
yanaharibika, yanaondolewa.
They are destroyed. They are living.
Sema fire in the mighty name.
Say fire. Kwa jina kuu la Yesu.
Rakamasandarabobosha
Speaking in tongues.
rikorabobosha. Unapoona upako unashuka, watu wanafunguliwa, maana yake katika ulimwengu wa roho na wewe unafunikwa. Unafunikwa na huo Mungu, unafunikwa ili uwe naye, unafunikwa ili majibu yako yatokee.
When you see this type of anointing covering these people, that means even yourself, you're covered, you're covered, you're covered, so that you can receive your results. You can receive your answers.
Kuna mtu yuko mahali hapa ambayo mali zako zimekuwa zikiibiwa.
There's someone who is here that your property has been stolen.
Una juhudi ya kufanya vitu vyako,
You're a very hard worker.
una miradi yako, una nyumba za kupanga,
You have your business. You have renting houses.
wapangaji hawalipi pesa,
But the people who are renting, they do not pay you your money.
wanabaki kukubembeleza, hakuna leo, naomba hii, naomba hii, naomba hiyo. Bwana anaambia hiyo ni roho ya kukuibia uchumi wako,
They continue just to beg to you, that, can I please give me time, give me time. God is telling me this.
kwa sababu wale waliopangisha pia ni watu waliokuwa na laana.
Because the people who are renting your houses, they are cursed as well.
Kwa sababu yako na wao wanafunguliwa, na uchumi wao unafunguliwa, na wao wanafunguliwa, uchumi wako unafunguliwa. Kwa jina la Yesu hautaibiwa tena.
Because of you, the one who has the people, the houses that you're renting, they have been set free because you're set free. You're no longer under a curse.
Roho ya kuiba ondoka,
The spirit of stealing, leave.
achilia uchumi wa watu hawa.
Release their finances.
Roho ya kuiba ondoka, achilia miradi ya watu hawa,
The spirit of stealing, leave. Leave their possession, their properties.
achilia miradi ya wana wa Mungu walio hai
Leave their business of these children of God.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yesu. Put your hands together.
Shika mikono yako.
Touch your hands like that.
Natakasa hii mikono Baba,
I cleanse these hands, Father.
maana mikono ndio inashika baraka ambazo naziachilia kwa watu wako.
Because these hands are the ones that are holding the blessings that you have released on your people.
Naachilia damu yako ya thamani kwao
I release your precious blood upon them from today.
kutoka leo. Mitego waliokuwa wanategewa kwenye mikono yao kwa ajili ya uchumi wao,
Any traps that they were set because of their finances, I command
ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu
in the authority of the Lord Jesus Christ not to be in bondage again.
isikamatwe tena. Mikono yako isikamatwe tena na maadui,
Your hands not to be captured with the enemies again.
maadui wa kiroho.
The spiritual enemies.
Kutoka sasa naitakasa, ninawainua kiwango kingine.
From this moment, I purify them. I elevate you to another level.
Maadui watakapokuja, wanapojaribu, wanaharibika wao, wanaharibika wao.
When the enemy comes, when they try, they are destroyed. They get destroyed.
Nafungua ya mikono yako ili Iliyowekewa chuma ulete,
I release those hands That will bring the bad spirit of losing your things.
Iliyowekewa roho ya kuiba,
You have the spirit of stealing.
Naifungua kwa jina la Yesu.
I release them in Jesus' name.
Usifungwe tena uchumi wako, Usifungwe tena fedha yako
Not to be bound again in Jesus' name. Your money not to be in bondage again.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na kila mmoja aliyemwakilisha ndugu yake,
And everyone who represents their family member.
Baba, nawatakasa kwa damu ya Yesu.
Father, I cleanse them with the precious blood of Jesus.
Waliowakilisha ndugu zao, waliowakilisha huduma zao,
The one who represents their families. The one that represents their callings.
waliowakilisha kazi zao.
They are representing their work.
Baba, naomba upite na uweza wako,
Father, I ask you to go with your mighty power.
achilia malaika wako wakawaguse, na Roho wako Mtakatifu akawaponye
Release your angels to touch them. Your Holy Spirit to heal them.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name, the living God. In Jesus' name.
Ulemavu wa kila aina, ulemavu wa ufahamu,
Disabilities of any sort. The disability in your mindset.
waliokuwekea kumbukumbu mbaya,
That they have left you with the bad memories.
waliokuwekea bumbwazi ili uwe unasahau,
That they gave you confusion so you'll be forgetting.
nakomboa ufahamu wako,
I deliver your mindset.
nakomboa macho yako katika jina la Yesu.
I deliver your eyes. In Jesus' name.
Kuna baadhi ya watumishi wako hapa
There are some servants of God here.
na wengine wanaifuatilia
And the people of the others are following on the social media.
kwa njia ya mitandao. Bwana ananiambia macho yao ya rohoni, sawasawa na kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18,
The Lord is telling the man of God, their spiritual eyes, according to the book of Ephesians chapter 17 to 18, sorry.
Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
The Bible says, let your spiritual eyes be lightened
mpate kuona tumaini la wito wenu.
so that you can see the hope of your call, the results.
Matokeo yake, watumishi hao Bwana anaambia wamefungiwa macho yao kwenye ulimwengu wa roho,
Their spiritual eyes are locked in the spiritual realm.
hawaoni vitu vya kiroho tena,
They do not see the spiritual things again.
na njia yao ilipofungwa namna hiyo,
And once the ways are blocked like that,
ndio mwanzo wa matatizo yao kuanza kupita.
that's when they started, their problem started.
Bwana ananiambia nifungue macho yako, kwa kuwa amenipa kibali.
The Lord is telling me, open your eyes, because he gave the man of God the authority.
Baba, katika jina la Yesu, shika macho yako ya mwilini inawakilisha macho ya rohoni.
Father, in the name of Jesus, touch your physical eyes that represent the spiritual eyes.
Kila aliyefungwa macho yake ya rohoni asione vitu vya kiroho ambavyo Mungu nataka waone.
Everyone that their spiritual eyes are closed, that the things that God wants you to see.
Ninayafungua haya macho, ninaamuru ile njia mliyoibloku ya watumishi hao, nafungua hayo macho ya rohoni kwa jina la Yesu,
I open those eyes. I command those eyes to be open,
ukaone waziwazi.
to be seen, see clearly.
Natakasa na njia yako ya kiroho,
I purify your spiritual ways
ukaone waziwazi kutoka sasa,
so you can see clearly from now.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.